Right, all right. Oh, niseme nini jamani? Lakini Mungu ni mwema. Kila wakati Mungu ni mwema. Mambo yawe mazuri, mambo yawe mabaya, Mungu habadiliki. Unanipata? Mungu habadiliki. Hakuna siku hata moja Mwenyezi Mungu atabadilika. Our God is good. Sisi wakati mwingine ndio huwa tunabadilika, mambo ambayo yametukumba yanafanya tubadilike na yanafanya tumuone Mungu kwa mtazamo mwingine, lakini Mungu yuko pale pale. Ni Mungu ambaye anasema kwamba mwanangu nakupenda. Ni Mungu ambaye anaahidi na ahadi zake zinatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho ningependa kukuambia siku ya leo ni kwamba katika ulimwengu ambao umejawa na kelele nyingi na mambo mengi ambayo yanafanyika, juzi tu nikawa nazungumza kuhusiana na wengi ambao wamecommit suicide, watu ambao pia wana kazi nzuri, wana hela, but ukashangaa ni kwa nini tu ameamua tu kujiua, ni kwa nini ameamua mpaka kuua watoto, ni kwa nini ameamua kumaliza kizazi. Ni kwa sababu amesongwa na mambo, mawazo yamesongwa na shetani ambaye ni baba wa uongo, akamuonyesha uongo ya kwamba Mungu wako hakupendi tena. Unanipata? Mungu wako hakupendi tena. Ya, hauna haja kuishi, hauna haja kuishi. Lakini leo nataka nikuambie hivi ya kwamba kataa kusikiliza negatives. Unajua huu ni uamuzi ambao pia mwenyewe inakubidi ufanye kibinafsi. Just make a radical decision ya kwamba sitasikiliza sauti za kushindwa. Sitasikiliza sauti za kunidiscourage. Hata zikija, si kwamba huwezi ukazizuia, zitakuja. Lakini wewe mwenyewe ndio utaamua kama utazipokea ama kama utazikataa. Na leo nimekuja kukuambia kwamba zikatae. Kataa sauti ya kushindwa, maana ni sauti ya shetani. Kataa sauti ya kukuonesha kwamba hauna future, hiyo ni sauti ya shetani. Kataa sauti ambayo inakuonesha kwamba Mungu hakupendi. Kataa sauti ambayo inakuonesha kwamba umeshindwa. Baba, mama, kijana, haujashindwa. Kataa sauti ambayo inakuonesha kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Kataa. Biblia inasema kwamba the Lord will never leave you, he will never forsake you. Hakuacha wana wa Israeli, alikuwa nao mpaka wakatoka katika jangwa. Wao ndio walikuwa wanakosa, kwa kutomwamini, kwa kuanza kuregret na kwa kununa. Kwa hivyo tukatae, kataa. Leo nataka nikwambie kataa, kataa kusikiliza habari mbaya, kataa kusikiliza kushindwa, kataa kusikiliza sauti ambazo ni mbaya. Sikiliza sauti ya Mungu inakuambia kwamba wewe ni mshindi na unaweza. Amen.